Kama atakuwa pesa sina kuweza kusaidia, nitatumia nguvu zangu. Sina nguvu, naweza kutumia maarifa, mawazo yangu yakasaidia so long na help. So si lazima unyanyase mtu kwa sababu wataka kiti ndio umnyanyase ati kwa sababu wewe ndio uonekane umbabe. Huo si ubabe. Huo ni ujinga, ni upimbi tu kufanya na maboya. Na hii si sawa. Sasa hii mtaenda nao mpaka lini? Hata mkaishi miaka 1000 katika hii dunia, ndio utakuwa mmeachieve nini? Hakuna certificate yoyote ambayo utakuwa mmepata kwa kunyanyasa watu, isipokuwa ni nafsi zenu mwajiridhisha kidogo kwa tokea wengine madu. Mungu naomba ule moto ambao waanza kufuka hapa, munakesha mchana na usiku, hamtaki uwake hapa Mombasa. Na muomba Mwenyezi Mungu na uwezo wake na baraka ya siku ya leo, ule moto uwake, usizuidike na vipingamizi aina yoyote, yani ni ABC ni nini ni nini, vipingamizi vyote viondoke, vikae kando, visimame, na Mungu aupe nguvu ule moto uje uchome kila kitu ambacho kinanyanyasa watu hapa Mombasa, kwa sababu hii dhulma pale ilipofikia inafikia pale pakubwa na pale pagumu, na watu wakiogopana hatutasonga. Lazima tuambizane kweli. Hii swala nabi haisaidii. Yasaidia kweli kulingana na mujibu wa dini, lakini kuna mahali hausaidia. Hata wakati wenyewe mtume akiwa hai, ile swala nabi akiwa yeye hai hapo, ile kwa kando, watu wakashika silaha wakatetea haki zao. Sasa pale palipofikia, lazima Mombasa mjitetee. Msitarajie kama kuna malaika atatoka mbinguni waje watetee wa Mombasa. Mombasa, simameni wenyewe, mujitetee wenyewe haki zenu.